Kijana huyu mama yake njoo. Mama yake njoo. Aha. Mama yake huyu kama unavyomuona hapa, simama tu hapa. Mama yake huyu alikuja hapa akiwa analia sana juu ya mtoto wake huyu. Alikuwa mtukutu, alikuwa Freemason. Alikuwa na nguvu za kumjibu mama yake kama mtoto wake. Amefiwa huyu, huyu ndio mume ndani. Alikuwa na uwezo huyu wa kumjibu mwalimu akamkunjia ngumi. Anamwambia mwalimu nipige uone. Mwalimu anashindwa kumpiga. Alipelekwa mpaka polisi kwa ajili ya utukutu. Anawajibu polisi, anaweka mkono mfukoni. Anaambia unajua tutakupiga. Akasema hebu thubutu unipige uone. Nguvu alikuwa nazo sio za kawaida. Wale polisi wanajaribu, wanashindwa kabisa kumsogelea. Wanamwambia mama, huyu mtoto sio yeye. Uende kwenye utafute makanisa, hii hali si ya kawaida. Mtoto alikuwa na uwezo wa kumjibu mwalimu, akasema ukinigusa nitakapokuchakaza hapo. Sasa wanamuona mdogo, lakini maneno yake ni ya ujasiri sana. Wanashangaa inakuwaje? Hawajui kinachoendelea. Mama kakata tamaa, huyu anakuja hapa kanisani analia. Anasema baba askofu, nilifika mahali nikaamua nihame, niwakimbie watoto, niende Nairobi huko, niende nisipokujua. Hali ni nzito. Mtoto alikuwa namba 1 darasani, alishuka mpaka viwango vya chini kabisa, shule hataki. Kashuka kabisa. Jeuri, mikono mfukoni, anakujibu na kutazama juu mpaka chini, anakuona wewe takataka. Na nguvu aliyokuwa nayo ilikuwa ni nguvu ya giza za ajabu sana. Lakini baada ya kuja kwenye maombezi hapa, mama katika angalia angalia ni YouTube akatuona akaja, Mungu amemnyoshea familia yake. Ndio. Saizi kijana ni mtaratibu, alikuwa anamchukia sana mamake, sana. Mama akisema neno mpaka ajipange kumwambia huyu. Huyu ni kama mwanaume. Akisema staki, mama hawezi kufurukuta. Mama akawa anatamani kujinyonga tu, kama ije mauti mpige aondoke. Lakini baada ya maombezi, kijana jambo la kwanza alimpenda mamake. Jambo la pili, shuleni anashika namba 1 tena, amerudi. Akawa ananichagiza yule alipopata namba yangu, baba drum, baba drum, mpaka akanifanya nitafute drum huyu. Kila siku drum drum, nilikuwa nimezisahau, lakini akaniamsha. Asante sana kijana. Hebu zungumza mama, hali ilikuwaje? Tupe inti kidogo hapa, vidokezo dokezo.
Shalom kanisa. Kwa majina yangu naitwa Mary Leoni Masawe. Mimi mwaka jana nimepata changamoto sana juu ya kijana wangu Samuel. Yaani mtoto alipata nguvu za ajabu ambazo sijui kama alipata wapi. Ilifikia hatua mpaka akataka kujiua. Tukiwa hospitali daktari anamwambia sasa nakuchoma sindano nikumalizie. Hakumjibu, alimpandisha tu kutoka chini mpaka juu, akaendelea kulala pale kitandani, kaekewa madripu, tukapata nafuu. Aliporudishwa nyumbani ila asubuhi tukapita polisi tena. Polisi anaongea naye, alimjibu mwenyewe anavyojua. Polisi kaniambia, mama, huyu mtoto sio yeye. Ingekuwa amefika kwenye heji ya miaka 18 20, tungesema amesumbuana na mabinti. Lakini huyu mtoto ukimwangalia bado ni mdogo, huyu kuna nguvu inayomsumbua. Tafuta makanisa ya kiroho uende. Tukatoka pale, tukaenda nyumbani akanywa chai, tukaenda Kimara kwa Mastai. Mtoto ana nguvu kama simba, hashikiki. Tukatoka pale jioni nikarudi nyumbani. Nyumbani kuna waka moto. Nilikuwa nimezokota marasi. Alikuwa akishika nywele hivi, ananing'inia na nywele zangu kichwani kama yani anabembea kwenye kamba. Siku moja aliniambia, yani natamani kukuua. Kwa nini usife? Nikamwita mchungaji ambaye yuko jirani pale. Akaja akamfanyia maombi, lakini hali ni ile ile. Dada akanipigia simu kaniambia nenda Kunduchi kwa mchungaji wangu Robert. Pale askofu atamfungua huyo mtoto. Nikamwambia hata kubali kwenda. Kaniambia wewe nenda kwa imani wewe kama wewe. Kweli siku hiyo nikafunga safari nikaja hapa. Ilikuwa siku ya Jumapili. Nikasali tukarudi nyumbani. Kulikuwepo na Jumatano nikaambiwa kuna mkutano, nani kuna ibada. Ile Jumatano nikatoka nyumbani mapema, lengo mimi niwahi, nije nichukue kiti nikae hapa nilale. Nafika nakuta kuna ujenzi unaendelea, kwa sababu nyumbani silali usiku, si usiku si mchana silali. Mpaka ibada itakapofikia nitakuwa nimelala, nimepunguza usingizi. Nafika nikakuta mafundi wapo na askofu yuko pale. Na akina mama na mama askofu wanafanya usafi. Kuna dada mmoja nampenda sana, yule dada alinipokea vizuri. Jina limenitoka, yuko hapa. Sijui anaitwa Mama Allen, ndio aliyenipokea. Nikaenda nikaanza na mimi kuosha viti. Kaniambia wewe ni mgeni usifanye kazi. Nikamwambia hapana, mimi sio mgeni. Mbona nimeshafika hapa Jumapili tukawa tumeosha viti. Kanipa na maua, kaniambia tuoshe maua. Tukaosha yale maua. Kwenye kupanda nani kuja kuchomeka maua, kaniambia nenda kapange nani kachomeke maua. Nikamwambia kule ni madhabahuni, kaniambia nenda, kwa sababu kanisa yote ya kiroho niliyokuwa nahangaika, wageni tulikuwa haturuhusiwi kufika madhabahuni. Nikasema hapa ni pako tofauti, kuna upendo wa hali ya juu. Nimeruhusiwa kuingia madhabahuni, nikachomeka maua. Bado kulikuwa na kusafisha huku juu huku, nako nikaruhusiwa nikapanda. Nikasema basi hapa utakuwa utapata uponyaji wa familia yangu. Ndio nikauliza mama askofu ni yupi, nikaonyeshwa. Nikasema rohoni mimi nasema mbona ni mtu wa tofauti, yuko tu kawaida, kama sio kama mama nani, mama askofu wala mama mchungaji, ni wengine nao wafahamu. Yaani amelingana tu, yuko tu sawa sawa tu na washarika wake. Rohoni mimi mwenyewe najiuliza, simwambii mtu. Basi sema ilivyozidi kuendelea, nikaja nikamwambia huyo. Tulikuja naye siku moja, tukaingia naye kwa askofu katufanyia maombi. Tulipotoka hapa kesho yake ananiambia nitafutie shule. Nikatafuta shule ya kwanza, ada kubwa.
Hapo kabla alikuwa amezikataa shule zote.
Hataki shule. Kila shule nayempeleka anafanya interview, anapita vizuri, hataki. Hiyo moja akakubali, inaitwa Lilian Kibo. Ada yake 3,300,000 kwa mwaka. Kafanya interview, tukaenda tukafanya shopping wote. Mimi na yeye kila kitu tumenunua kwa pamoja. Siku ya kwenda kumkabidhi shule, tumeshakabidhi risiti. Sasa nikapelekwa kwa patroni wake, amgagua akamuonyeshe bweni. Patroni kafungua tranka, akaniuliza unanipeleka wapi? Anagaguliwa nani? Nikamwambia ni wewe. Kufanyaje? Nikamwambia wewe si unabaki, mimi narudi. Mimi sisomi. Kamwambia hata tranka langu. Kakusanya vitu vyake karudisha kwenye tranka, kashika safari kaondoka bara. Kaambiwa njoo tuongee, kakataa. Wakambembeleza kakataa. Wakafunga tranka, nikaruhusiwa nikaondoka. Nikamfuata kule barabarani, nikaenda kumbembeleza, twende basi ukachukue nini? Tukachukue vitu vyetu tuondoke navyo. Tuite na bajaji ije tubebe. Kakubali, kafika pale. Kasema chukua vitu tuondoke. Wao bado wakaendelea, wakamfanyia counseling pale. Kuna mama mmoja ambaye wanasema si ni dokta wa Mloganzila. Kakaa naye sana kama saa 1:30 akagoma. Basi nikaambiwa niondoke, tuendelee kuongea naye kama atakubali nimrudishe. Alikataa. Tukakaa nyumbani mpaka Januari bado tunasumbuana. Nikamchukua nikampeleka polisi. Haikusaidia kule, majibu ni yale yale. Nikasema nikisema nimfunge huyu nitampoteza. Nikarudi naye nyumbani. Bado naendelea, bado tuna maombi na maombi. Siku isiyokuwa na jina akaniambia nataka shule sasa. Hapo ni mwezi wa pili hapo tumeingia.
Umeshaombewa sasa.
Ameshaombewa hapa. Askofu kashamuombea na bado mimi naendelea bado kung'ang'ana usiku na muita Mungu. Kaenda kafanya interview siku ile ile, alipofanya interview alipopita nikalipa ada siku ile ile. Ilikuwa siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu kaanza shule. Alipofika shule namshukuru Mungu. Yaani amesimama hivi mpaka ninavyoongea leo hii, amesimama.
Amen. Amen.
Akanituma akaniambia, mama, naomba muombee Bishop Robert anunue madrums, mimi nitapiga. Nikamwambia nitamwambia, lakini nikija naona uzito kuongea na Robert. Jumapili ya pili, ya tatu, ya nne akaja mwenyewe, sijui nani alimpa na akakaa ananiomba namba ya Bishop, nikakataa kumpa namba. Yaani nataka ampigie Bishop, nikamwambia nenda ofisini uongee naye. Baadaye kaomba namba akampigia Bishop, wakaongea naye. Siku iliyofuata, Jumapili iliyofuata akaenda ofisini. Bishop nikamkubalia kweli amenunua drums. Na waambia wakina mama wanaoteseka na watoto, sio watoto, ni nguvu iliyo ndani yao. Watoto wanatumikishwa sana. Sasa huyu mtoto alikuwa na siri moja na hajafunguka mpaka leo kuniambia. Ana chumba chake, kuna chumba cha mabinti na chumba chake, na mimi na chumba changu mimi. Ataweza akaamka asubuhi, anaondoka anasema, naomba mtu asiingie chumbani kwangu. Na mtu akiingia nitajua tu. Anaondoka. Kweli dada yake ataingia. Akirudi anasema kuna mtu kaingia huko chumbani.
Namwambia hakuna aliyeingia. Wewe ukwepo, mimi najua kuna mtu kaingia chumbani kwangu, nani kaingia? Nikamwambia hakuna. Sasa siku hiyo dada yake akawa hayupo. Huyu mdogo Esther alikuwa kwa mama yake Mbezi. Mimi ndio nipo nyumbani. Kaniambia mimi naenda kwa mama mkubwa Mbezi, nikamruhusu. Mama yake mkubwa anajua kabisa mtoto anaenda. Lakini mama yake mkubwa akiwa kazini kaniambia Samuel kaondoka, nikamwambia kaondoka. Kaniambia basi na mimi ngoja niwahi nyumbani nikapike asije akalala na njaa. Dada anafika nyumbani kanipigia kaniambia Samuel kafika lakini simuoni, atakuwa labda yuko nyumba ya pili. Nikamwambia haya. Baada ya nusu saa kuongea na dada, namuona mtu huyo. Dada ananipigia ananiambia, hii mvua inanyesha, Samuel hajarudi, nataka nimfuate kwa mama Mgosi. Nikamwambia mbona Samuel yuko hapa amerudi? Amerudi yeye, kwa nini? Nikamwambia sijui. Namuuliza akaniambia we niache. Niache. Na nikaingia huku chumbani. Mimi ndio niliingia. Yaani niliingia kule chumbani tu. Sikushika chochote wala niliingia na kutoka. Lakini alikuja akaniambia kwamba nani kaingia chumbani kwangu? Nikamwambia kwani kuna kitu kilichopotea? Kaniambia hakijapotea kitu. Kuna mtu kaingia. Nikamwambia hakuna aliyeingia. Mwisho nikamwambia nimeingia mimi. Kuna nini? Mimi nikisema mtu asiingie huku asiingie. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashindwa kuelewa kwamba alikuwa na kitu gani. Unaona? Lakini nashukuru yote haya bado kuendelea na maombi, usiku naamka namwekea mkono namuombea naomba, ile hali imetoweka. Sasa nikaingia
Saizi shuleni anasoma anashika namba ngapi?
sasa hivi shuleni anasoma anashika namba 1.
Amerudi kule kule.
Matokeo darasa nani ya mwezi wa 6 yule alikuwa namba 1. Hata hii mitihani ya Jumamosi anayofanya kila Jumamosi bado yuko.
Namba 1. Namba 1. Ilifika mahali ulikata tamaa hata ukaamua ujiue utoroke.
Nilitamani kujiua siku moja, lakini nikamkumbuka Esther atabaki na nani? Nikasema huyu ameshajua hata kujipikia atapika, lakini Esther namwachia nani? Nikamwambia Mungu, nikatubu kwa Mungu anisamee. Nikafikia mahali nikapaki nguo zangu zote. Afu nikaandika barua kama 3. Moja niache nyumbani, moja iende kwa dada yangu Kibaha nani Mbezi, nyingine iende kwa kakaangu ambaye yuko Mbagala. Kwamba wasimame Esther, wahakikishe kwamba Esther amesoma mpaka pale anaposema mimi ni basi sisomi tena. Mimi nikimbie niende Nairobi, nikifika Nairobi bado niendelee tu kutembea tu ili nini? Nikimbie nyumba kabisa. Natoka kazini usiku, nikifika pale juu sasa nateremka kuelekea nyumbani. Kuna ambao ameshafika nyumbani kwangu. Yaani naona nyumba kama vile naenda kuingia kwenye tanuru la moto. Amani hakuna, ni fujo ndani. Lakini Yesu anaweza jamani.
Huyu Amen. Huyu alikuwa kama mwanaume ndani.
Yaani alikuwa kama mwanamume. Kuna hata huyu dada nani, dada Ale ni sijui Ale ni au Upendo, tulikuwa jikoni tunapika sijui ilikuwa lini kule. Nikamwambia ni mtoto wangu mimi, acheni tu nitumike, pamoja na kwamba nakosa ule muda siku ya katikati ya wiki kufika hapa, natakiwa nisimame sana kumlilia huyu Mungu amembadili. Yaani mtu nilikuwa namuogopa kama mume ndani. Hata mume wangu marehemu aliyetangulia nilikuwa simuogopi kama huyu mtoto. Yaani nilikuwa namuogopa huyu mtoto, sijui kwamba alikuwa sijui na kitu gani, simuelewi. Alikuwa anatisha. Na sio mimi tu, mpaka majirani walikuwa wanamuogopa. Anafanya fujo pale nyumbani. Kama hakuna mwanaume wa jirani ambaye ni muombe aje anisaidie, watu wote wanamuogopa kumsogelea.
I say.
Akikushika hivi wewe mwenyewe unadondoka. Ana nguvu ya ajabu kama sijui kitu gani sielewi.
Yaani wewe na unene wote huyu alikuwa anakuyumbisha wewe.
Alafu sasa hivi karefuka, kalikuwa hata sio karefu kama hapo.
Kalikuwa kadogo dogo hivi.
Alikuwa mfupi sana.
Lakini niambie sasa hivi anakupenda?
Ananipenda sana Samuel. Na mimi nampenda.
Haleluya.
Nampenda sana.
Jamani, Yesu anaweza. Ukimtumikia Mungu atakunyoshea ndoa yako.
Ni kweli.
Atakunyoshea mapito yako. Atakunyoshea kazi zako. Mungu kaikarabati familia ya Mary. Uhasama uliowekwa kati ya wawili umeondoka na upendo umechukua nafasi.
Amina.
Hebu niambie, ulikuwaje bwana Samuel? Tupe hints kidogo hapa.
Kama hivyo hivyo.
Ulikuwaje, hizo nguvu ulikuwa unazitoa wapi?
Sifahamu. Sifahamu.
Unafahamu? Sasa ilikuwaje unamyumbisha mamako? Roho zilikuwa, ulikuwa unasikia tu kitu kinazungumza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unawezaje kumjibu mwalimu au polisi kwa ujasiri?
Sifahamu.
Ufahamu. Chumbani ulikuwa umeweka nini?
Hamna chochote.
Ulikuwa unajuaje kama mtu ameingia?
Ninavyopangilia vitu vyangu tu.
Unapopangilia vitu ndani.
Ndio.
Ukirudi tu unakuta vimepanguka.
Ndio.
Aha.
Au ulikuwa na nguvu za giza?
Sijajua.
Au bado unazo na hapo unazo, tukutimue hapa mapema.
Hapana. Hapana.
Haya, tutazungumza. Lakini kijana alikuwa na nguvu za giza za hali ya juu sana. Kuna mtu alikuwa anamuendesha jirani yake, anamchezea huyu, huyu anaharibu familia yake ili huyu ajinyonge. Na alikuwa anamwambia wewe utakufa tu. Zungumza kidogo.
Alafu kingine, wamama tuwe makini sana tunapobaki na watoto nyumbani. Mimi nakumbuka huyu mtoto alianza kuharibiwa tangu kwenye darasa la kwanza kwenda la pili. Kuna mama ambaye alikuwa anawachukua watoto pale kama wanne watano, anawapambanisha. Kila akiwapambanisha kwenye kuwafundisha, yani mtoto wa shemeji yake ndo alikuwa anawafundisha eti ni masomo ya nyumbani. Akija ananiambia Baraka yuko vizuri, Baraka anashika namba 1. Mara ya mwisho akaja akaniambia, he, nashangaa Baraka alikuwa anawaburuza wenzake anashika namba 1, lakini sasa hivi wamepewa mahesabu ya kijinga, Baraka amepata 0. Sikumuelewa. Wakati nahangaika kwenye maombi, nilienda kanisa moja. Ndio ni kwa shida ya huyu huyu, nikaambia huyu mtoto unakumbuka walikuwa wanashindanishwa sehemu fulani. Kuna mtu alikuwa anawashindanisha, huyu mtoto ndio alikuanza kuharibiwa. Kwa hiyo tusiruhusu watoto wetu, jirani yetu anachukua mtoto wako kwenda kumfundisha. Bora uingie gharama mtafutie mtoto mwalimu nyumbani. Hapana, asome shuleni. Msiruhusu watoto hao wanaosema wewe mtoto wangu akasome kwa fulani kwa kuwa ni jirani yangu, ni mtoto wa shemeji yangu. Ndugu kwa ndugu tunaumizana vibaya mno. Adui yako hatoki mbali, ni yule wa ndani anayekujua kwamba leo umekula nini, unavaa nini, unafikiria kumpeleka mtoto wapi.
Sawa.
Tusiaminiane.
Sawa.
Amina.
Amina. Ujumbe umefika. Bwana Samuel, Mungu akubariki, uendelee kutumika hapa. Na mama, upendo udumu kabisa. Kadri mtakavyodumu kwenye imani, Mungu naye awadumishe. Uwe namba moja, uwe kichwa usiwe mkia. Uiokoe familia yako na kuijali katika jina la Yesu.
Amina.
Makofi na vigelegele.